Alhamisi tulivu kabisa tarehe 2 mwezi wa 4 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko shaniaba za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Azam FC wamuota John Bocco. Sheva asema Lipuli FC linirejesha Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Hamudu ajibu kutafuna shemeji zake KMC FC. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Diamond amaliza karantini ya corona. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Okwi Kotei warejea Simba, Molinga huyo AS Vita. 2019 mwaka alioondoka mchezaji huyo ambaye ni kipenzi cha Msimbazi. Dige ajitosa kupambana na corona na Salam aipa tano serikali. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema majaribio ya viwango yaja Yanga. Kibano wacheza draft karata bao. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba waanza maandalizi ya kambi chini ya madaktari bingwa, wachezaji waanza kutekeleza agizo, Sheva awapa ahadi nzito mashabiki. Rais Marcel Diouf afariki kwa corona. Na habari nyingine nasema mechi za ligi ya mabingwa Ulaya zaendelea kusimamishwa. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Minziro ataja sababu kuachwa na timu nne. Atiki asema safari yangu kwenda kucheza NBA iko hivi, iko namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatua AS Vita kwa Kisinda. Uongozi wasema ni striker chaguo la kwanza kwa Eymael ambaye anataka kumuunganisha na nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Bocco atuliza mzuka Simba. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Kagere atoa somo. Ni somo gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. RT watoa ufafanuzi fedha za shirikisho. Snura asema virusi vya corona si mchezo. Wimbledon Open nayo kuahirishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Mapro Simba watakiwa haraka. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Diamond atoka salama karantini. Na habari nyingine nasema ripoti ya Eymael Yanga hadharani. Khadija Kopa asema tunahitaji vipaji vipya vya taarabu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club yafichua siri za Morrison, yaanika ukweli wa Shishimbi, yawakaushia mastaa wao. Corona, polisi wapima nyota wake, Mbeya City washtuka. GSM warejea kwa kishindo. Kwanza na ujenzi hosteli uwanja. Isho usajili nayo yatajwa. Man United Chelsea vitani kwa Sancho. Mwamnyeto sasa azitega Simba Yanga. Na habari nyingine nasema mnyama Luisi amtikisa Mkenya. Na msome Shishimbi katika uchambuzi ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Achambua sifa za mapro wa kigeni wanaostahili. Habari kamili kwa ukurasa wa 13. Huyo ni Shishimbi. Na tukiachana ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili, basi ukurasa wa mwisho wa gazeti hili pamoja na habari kubwa inasema ni mashine. Star wa zamani wa Liverpool asema hashangai Sadio Mane kutakiwa Real Madrid. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 9. Independent wamtaka Aguero arudi kwao haraka. Gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Alhamisi njema.